Karibu Tuzo Online.
Mikoi Kisugu,
Yes, Tuzo, naambia baba.
uzima upo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko salama, tuko na afya njema kama unavyotuona hivi.
Mshaanza kujichanga changa,
Changa kuhusu nini tena kaka?
msaidie semaji.
Ah! Hakuna jambo hilo isipokuwa mimi kama mimi, kwa sababu na taaluma ya sheria najiandaa, tunasubiri hiyo notice yao ili tuweze kwenda ya sheria.
Una taaluma
Mimi na taaluma ya sheria brother.
ya
Mmoja katika wanasheria ambao watakuwa katika grupu la kwenda mahakamani katika hiyo kesi, na mimi nipo kabisa, wala usiwe na hofu, na tumemwambia hakuna kuomba msamaha, tuache taratibu za sheria zifanye kazi yake.
kwenda kumtetea semaji? Nyinyi hao ubaya ubwela
Yes. Ubaya ubwela, Simba ni taasisi kubwa. Simba ina watu kila idara brother. Unajua? Lakini ukiacha kuangalia Simba taasisi kubwa, lazima tufike mahala tuangalie uasili wa Simba na Yanga ni nini. Leo waandishi wa habari nyinyi mtakuwa mashahidi. Gemu ya Simba na Yanga ikikaribia, mnabadilisha maneno. Baada ya kusema ligi ya NBC, mnasema watani wa jadi wanakwenda kukutana. Dabi ya watani wa jadi.
kubwa baraka.
Kwa hiyo unapokwenda kuzungumza watani wa jadi, hili jambo la utani wa jadi haliko tu mdomoni, liko kisheria. Na ndio maana kama utarudisha kumbukumbu nyuma, baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anasema ukiona Watanzania wanaulizana makabila, kikubwa wanachotafuta kutaka kutaniana. Maana yake taratibu na sheria, kujua utani wa jadi upo.
Na hapo unaongea kama mwanasheria Mikoi Kisugu.
Kesi ile ingekuwa inamhusu Ahmed, tungesema jambo lingine, lakini sisi tunasema Ahmed ametumwa na waliyemtuma ni sisi Simba Sports. Kwa hiyo si kesi ya mtu kwa maana personal, ni kesi ya nini? Ya taasisi. Kwa hiyo sisi tutakwenda kusimama kama taasisi brother. Jambo la kujichanga lipo. Target yetu, akili yetu, focus yetu, jambo kubwa lilokuwa mbele yetu kuchukua point 3 dhidi ya Constantine. Haya mambo mengine achana nayo.
Nimeongea na Pasi Milioni yuko bana, wale walisajili wakaanga mahindi, sasa wanataka hizo bilioni 10 ziwasaidie, dirisha dogo linakuja.
Moja, hata mimi najua hali mbaya imeshakuwa hali ngumu. Usajili unakuja, wanahitaji kuongeza wachezaji, FIFA wamekuja juu washafungia, tutapataje hela? Wanatafuta namna kutafuta hela. Hela itafutwi hivyo brother.
Sema Kisugu upo chapu sana. Unajua tena washafungiwa.
Pesa itafutwi hivyo brother. Waambie kama wamekwama waseme. Wako watu wakina Ruhata ni Hamza ndani ya Yanga wana uwezo wa kusaidia wakapata usajili. Wako watu akina Alex Ngai wanaweza wakajitoa japokuwa ni wajumbe, lakini wakaichangia timu yao. Msitafute namna ambavyo kupata pesa.
Kwa unamaanisha wapo pale lakini wanasubiri kuombwa. Si wapo tayari ndani ya.
Ah no, sio kuombwa, waseme hali imeshakuwa ngumu, angalie namna ambavyo kutatua. Mimi siamini kama Ruhata ni Hamza anakosa zaidi ya milioni 30 40 kuisaidia timu yake. Leo ni aibu taasisi moja ya Dar es Salaam Young Africans kwenda kushtaki taasisi ya Simba hali ya kuwa wanajua maisha yao hawa ni watani.
Na wanasema nyinyi ndo mloanza, lakini
Nani kaanza?
mzabuni wenu huyu Sanda.
Sio sisi. Sunderland na Simba ni vitu viwili tofauti.
Lakini chanzo si jezi zenu?
Sisi jezi unajua, ngoja niwaambie, watu wanashindwa kujua. Simba hatuna jezi, jezi tayari sisi tumebinafsisha. Jezi tumempa Sunderland. Sunderland ametupa hela, yeye amepata haki ya kuuza jezi. Kwa hiyo jambo lolote la jezi linapotokea alihusu Simba Sports. Linamhusu nani? Sunderland. Ile kesi ni personal issue brother.
Mbona nyinyi mnawasema jezi zao?
Sisi tunawasema wao kwa sababu jezi zao wanazo wao.
Anazo wapi? Si anatengeneza GSM?
Alafu sisi tunasema kwa namna gani? Yawezekana Kisugu akasema, lakini Kisugu amesema. Lakini akisema msemaji maana yake timu imefanyaje? Brother, hizo taaluma achana nazo.
Mwanasheria Mikoi Kisugu.
Hivyo vitu achana nazo. Usione watu wanatembea tu barabarani, watu wana vyombo brother. Lakini niseme tu kwa dhati ya moyo wangu kupitia Tuzo, jambo hili mimi sikulipenda na jambo hili mimi silifurahii.
Pelekana mahakamani.
Kwa nini sikulipenda? Kwa sababu ninachohisi mimi, asili ya Simba na Yanga zimeachwa. Hizi timu sio kana kwamba tunaziona tu. Hizi timu zina asili yake, zina sababu yake wazee wetu kuzitengeneza na kuziunda. Na ndio moja ya serikali ya jamhuri imeamua kuzichukua hizi timu kuzifanya moja ya tunu ya nchi.
Kwa sababu Simba na Yanga ni moja ya chanzo cha amani na upendo ndani ya nchi. Leo tunakwenda kutengeneza principle. Tutafika mahala kwa hali tukiacha Simba na Yanga tutakwenda kugawana, tutakuwa hatuzikani. Kwa nini tufike huko? Leo tuna marafiki ndani ya Yanga, wachezaji wengine marafiki zetu, management marafiki zetu, hata watu wa Yanga marafiki zao watu wa nini? Wa Simba. Tunapokwenda kutengeneza principle hizi za kutengeneza kasumba ambayo itakuwa haina maana, maana yake tutakwenda kuondoa uhalisi wa Simba na Yanga. Wazee wetu walipambana hizi timu. Sio masiara brother, unakwenda kusomea historia ya timu ina miaka zaidi ya 80. Maana yake watu walizitunza hizi timu. Maana yake watu walizisimamia hizi timu. Kwa hiyo kuna kikundi cha watu wachache tu ambao wao wanataka kuondoa taswira ya Simba na nini? Na Yanga.
Bwana, naona umeanza kuleta mvua.
Mmeleta mimi tena mvua.
Unasemaga mvua za Simba ndo neema nyingi.
Neema ya Mungu siku ya Ijumaa, shekhe.
Imebidi tuhame tulipokuwa, maana mvua hizi.
Neema. Neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumbaji mbingu na ardhi, kwa sababu siku zote naamini katika kun fayakun, kuwa inakuwa. Toka jua linatoka, toka mvua inatoka. Kikubwa tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa hii neema. Unajua kila jambo linakuwa na makusudio yake. Jua linakuwa na makusudio yake na mvua inakuwa na makusudio yake. Jua linapotoka kuna watu wanapata neema, kuna watu wanaathirika, na mvua inapotoka kuna watu wanapata neema, kuna watu wanakasirika. Huo ndio uwezo na uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo anavyotenda.
Zamani mimi wakati nipo nasikiliza mpira kwa redio tu, wanavyotangaza wanasema ukiona tu mvua basi unajua leo kuna dalili njema za mnyama.
Hayo zamani, lakini siku hizi hali imebadilika, mvua inanyesha na Simba anapoteza mechi. Nafikiri tumeshuhudia zaidi ya mara mbili mara tatu, si ndio? Lakini yote kwa yote, kuna muda mwingine lazima tukubali asili. Lakini kikubwa tulikuwa tunazungumzia asili ya Simba na Yanga. Yako mambo yanaumiza, yako mambo yanasikitisha, yako mambo yanafikirisha kuhusu hizi taasisi ambazo kuna baadhi ya watu walizopewa kuja kutengeneza taswira ya kutugombanisha. Hatutakubali watu wa mpira. Kama serikali inakubali kujitoa kuzilinda hizi tunu, nasi inatakiwa lazima kwa namna moja au nyingine tuzilinde hizi tunu. Haiwezekani maisha ya Simba na Yanga hivi sasa yawe mahakamani. It's not fair.
Kwa uzoefu wako umewahi kushuhudia tukio lolote la Simba na Yanga kupelekana mahakamani?
Ndio mara ya kwanza.
Toka umeanza kuishabikia Simba.
Ndio mara ya kwanza. Ndio mara ya kwanza. Nilichokuwa nashuhudia hapo nyuma, wanachama tu wanaweza wakaipeleka mahakamani timu yao au viongozi wao, lakini sio timu kwa timu, kwa maana ya taasisi. Kwa nini? Kwa taasisi. Na ndio maana baada ile hali kutaka kushamiri sana, shirikisho la mpira barani Afrika CAF, shirikisho la mpira la miguu duniani kwa maana ya FIFA, waliondoa ile kanuni ya kusema mwanachama ana mamlaka kupeleka timu wapi? Mahakamani.
Mambo ya mpira mmalizane kimpira.
Mpira una eneo lake brother. Waliotengeneza mpira wakaweka sheria na kanuni, wakasema hatuhitajiki sisi kupelekana wapi? Mahakamani. Maana yake tukikoseana kuna mahakama yetu. Tutakwenda tutahukumiana, tukigundua unafanya vitu ambavyo havitakiwi, tunakwambia wewe sio mwanafamilia, lala mbele.